Kumekuwa na sitofahamu kubwa katika mitandao ya kijamii baada ya mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Afrika, top scorer Premier League, ambaye akishare kiatu pamoja na Saido Ntibazonkiza katika msimu uliopita. Huyu si mwingine ni Fiston Kalala Mayele ambaye baada ya kuingia katika mitandao ya kijamii ya kusema kuwa viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga wanamtukana na wanamtumia majini. Taarifa hizo kwa kweli zimeshtua watu wengi, wadau wa mpira hapa nchini Tanzania, lakini Afrika Mashariki kwa ujumla. Tumepitia hapa kuona tu baadhi ya comment ambazo Mayele akijibizana na mashabiki mbalimbali hapa nchini Tanzania. Mayele aliandika kuwa chuki ya nini, mimi sio Mtanzania, pona nilikosea kucheza timu za Tanzania. Shabiki mmoja akamwambia wewe ni mwenzetu and always feel you at home, uko moyoni mwetu daima. Mayele akamjibu kuwa sasa mbona mnatumia meseji mbaya? Shabiki huyo akamwambia wanaotumia meseji mbaya ni mashabiki wa Simba, kwa hiyo wewe achana nao. Lakini Mayele asisitiza kuwa mashabiki yao sio wa Simba bali ni mashabiki wa Dar es Salaam Afrika. Lakini kumbuka Mayele mwenyewe aliahidi kuwa atazungumza akapitia mtandao wa Instagram live na kusema kuwa atawataja watu wanaomtumia majini, lakini pia watu wanaomtukana, lakini mpaka sasa Mayele hajaweza kuthibitisha taarifa hiyo. Sasa tukiachana na Mayele kuwa mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Afrika, lakini pia alichezea Simba Sport Club, si mwingine Mrisho Khalfan Ngassa amemjia juu Mayele akisema kuwa anatakiwa akumbuke kule alikotoka, kwani shule ambazo amepita ndizo shule ambazo atampeleka mwanaye. Amesema kwamba kama mchezaji wa kulogwa hapa ni Faisali ambaye alitoka Yanga ameelekea Azam FC, lakini Mayele anachosema.